Jogoo anapowika, ana jambo atangaza. Atangaza kuamka. Limeshatanduka giza. Giza limeshaondoka. Uache kujiduwaza. Mwanamke, amka. Jogoo anapowika, mwanamke amjuza. Amjuza kuamka. Amulikwe na mwanga. Mwangaza umeshafika. Aache kujilegeza. Mwanamke, amka. Jogoo anapowika, mwanamke ahimiza. Aihimiza kutimka. Mbio ili kujikuza. Kujikuza si dhihaka. Elimu kuitukuza. Mwanamke amka. Jogoo anapowika, mwanamke amkuza. Amkuza kusikika. Tamaduni za kuziviza. Kuziviza kwa haraka. Mila zinazobombaza. Mwanamke amka. Jogoo anapowika, mwanamke atukuza. Atukuza amefika. Kupokea yake tuza. Tuza ya kuereka. Mwamko kutangaza. Mwanamke amka. Jogoo anapowika, mwanamke atakaza. Akataza kutotaka. Minyanyaso ya kuuliza. Kuliza na kuudhika. Hakia ya kugandamiza. Mwanamke amka. Jogoo anapowika, mwanamke amuongoza. Amuongoza umefika. Muda wa kuongoza. Kuonga kwa hakika. Uma pasi kujitweza. Mwanamke amka. Tamati jogoo wika. Mwanamke azoweza. Azoweza kurauka. Kwa bidii kujikaza. Kujikaza na kutotoka. Jikoni kulomviza. Mwanamke amka. Lipe shairi hili anwani nyingine mwafaka. Unaweza sema jogoo anapowika lilikuwa limepewa anwani nyingine ambayo ni mwanamke. Unaweza kutumia kile kibwagizo na kulipa jina. Pia naongelea kuhusu mwanamke kuweza kuamka ili apate kujikomboa. Aidha unaweza sema kwamba anwani nyingine ni jogoo anapowika. Kwa nini limerudiwa rudiwa? Swali la pili ni ujumbe upi anaotoa jogoo kila anapowika? Kumbuka kwamba jogoo yuko katika ngeli ya awa, ndipo tunasema ni ujumbe upi anaoutoa jogoo kila anapowika. Mwanzo anatangaza kuamka, anamjuza mwanamke kuamka, aache kujilegeza, pia ahimiza kutimka mbio ili kujikuza. Unaona haya yote ya jumbe zote zikiwa mle shairini, usije ukawa unabandika bandika. Pia mkuza mwanamke kuzizika. Kuzika nini haswa? Zile mila potovu. Pia anamtukuza mwanamke amefika kupokea tuzo. Hoja zozote ambazo ziko pale utapata. Shairi hili ni la aina gani? Toa sababu ya jibu lako. Mwanzo ni shairi arudhi. Kwa nini? Kuna mtiririko wa vina vya ndani kutoka mwanzo hadi mwisho. Vya ndani ni ka, ka, ka. Vya mwisho ni za, za, za. Pia tunaona ametumia malenga, ametumia mishororo minne kwa kila beti. Na beti zenyewe ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na kwa hizo beti zote 8 ameweza kutumia mishororo minne. Hivyo tunaona kwamba ni shairi la tabia kwani inafuata arudhi. Pia tunaona vina, mizani, samahani. Hebu ukiangalia neno kama jogoo anapowika ana jambo atangaza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. Na mizani imeweza kutiririka haswa kwa mishororo yote mitatu inayotangulia, na kisha kibwagizo kipo. Kwa nini? Tunaona neno mwanamke amka limerudiwa rudiwa katika mshororo wa mwisho, licha ya kwamba linatumia mstari mfupi tu.
Ambao ni mwanamke amka. Hivyo lina mizani 8 badala ya 16 kama mistari mingine yote. Haya, hivyo tumeweza kusema ni shairi la arudhi. Andika vina vya beti vya ubeti wa 4. Ubeti wa 4, vina vya ubeti wa 4. Ubeti wa 4 ulikuwa unasema mwanamke jogoo anapowika, mwanamke amkuza, amkuza kuzizika, tamaduni za kuviza, kuziviza kwa haraka, mila zinazopumbaza, mwanamke amka. Vina vya ndani ni ka na vile vya nje ni za. Haya, ni arudhi gani zilizozingatiwa katika shairi hili? Tunaweza kuona kuna uwiano wa mizani, kuna nambari sawa ya mizani, pia pana vina ambavyo vinafanana vya ndani na vya nje, kuna mshororo unaorudiwa rudiwa na kadhalika. Eleza maana ya kujiduwaza. Kujiduwaza ni kuzubaa. Kisha kuna kujitweza. Kujitweza ni kule kudharau au kutompa mtu hadhi yake inayomstahiki.